Les dinosaures. Ba. Oni mwana wa mama Lahele. Nina na mashindaka. Miraya. Tambo ya patana tambwa. Simba. Bana bapata charge bi.
Dadangu, siku hizi naona unanenepa, unapendeza jamani. Kumbe ulikuwaga mzuri tu hivi jamani, uzuri wako ndio umejitokeza sasa, mashallah. Yule ex wako lilikuwaga lishetani, walai lingekuwaga lile.
Dadangu unanenepa, unapendeza, urembo umeongezeka, unang'ahang'aha, umenawili dada, umekuwa kimwana, oh, uzuri umechipuka, oh, mashallah, unanenepa dada, unapendeza kimwana.
Hakuna mwanamke mbaya hapa chini ya jua, hata huyo wa kwako ni mzuri tu bro, tatizo haumgharamihe.
Na bado hey, wanaume ambao wasiojua kugharamia wake zao ndio mwaka wenu.
Kafanyaje jamani?
Kula chuma huko, waambie. Nasemaje?
Kwani kafanyaje jamani?
Mimi kwa majina naitwa Sofia Mama Jeni, naishi Buffalo, niko mama wa watoto wanne. Tuko na furaha kubwa sana leo ya mtoto wetu ameolewa, yani ataolewa leo, anaitwa Victorina Bora, mtoto wa Bazova, na mie niko mkungwe. Watu wote tunawakaribisha mkaribie kukule, tuko na sherehe huku.
Ya, kwa majina naitwa Maua, Mama J, Mama Medali. Niko kusherehe ya rafiki yangu leo, ni siku yake ya kuolewa, kwa hiyo tuko na furaha sana. Tunawakaribisha watu wote hapa, mkaribie, tujumuike kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Etiasa, jina la uzazi niko Mama Konsere, naishi hapa Buffalo, New York, street ya Pool. Tuko hapa kwa jirani yetu, wanaozesha mtoto wa Bazoba ameolewa leo, ndo siku yake anakia kudote. Tunapiga piga hapa chicken kwa wingi, ndizi, samaki hizo hapo. Wafanyakazi wa nyama wako pale, wengine wanachoma hapo. Karibuni jamani, karibuni.
Kachoma na wewe.
Zinageuka
Mtoto wetu pia wa Bazoba.
Mama Leki.
Hapa kusherehe ya mtoto wetu.
Namona mikalatusi namona zole ya fizi ayalalela namona mikalatusi namona zole ya fizi namona mikalatusi ina Namona zone ya fizie na yanalela e. Namona mikalatusi. Yo, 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 yo. Namona mikalatusi. Mona zone ya fizie na yanalela e. Namona mikalatusi. Yo, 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 yo. Weto mwana e, ondi konzola bole. Amwana tosola e makolo maobimba e waya e mwana. Weto mwana. Weto mwana ondi konzola bole. Tosola e makolo maobimba e waya e mwana. Obe mwana. Yo, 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 yo. Weto mwana ondi konzola bole obe. Yo, yo, yo. Tosola e makolo maobimba e waya e. Obe mwana, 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 amwana leo lela malenga mana okonza e. Amwana leo lela malenga mana okonza e. Amwana e leo lela mwana malenga mana okonza mwana e. Amwana e leo lela mwana malenga mana okonza mwana e.
Chobalo chobalyo amena nikochiwa nyota china maarufu Madunda ya toleano mano mango tunaswakilwa nyinane mokyano muchokonjo na bashimuma twashukuru manga sana ya karibuni batu bose bashinume bashimachi bose twalika benu bajirani bisambo balotenda vikitashi konjwe tolemo tumutamba mbashimuma bashimuma oye tolemo vino Viki dema yangu unaolewa. Cha kwanza nakutakia ndoa njema, Mungu akutangulie, akupe mtoto wa kike, wa kiume. Huku unapokwenda mama yangu, hakuna ndoa yenye inakuliwa ugali na nyama. Ndoa ni kuvumilia, heshimia mume wako, heshimia familia, basi. Nakutakia maisha mema, Mungu akutangulie na baraka zote nakupa kama wifi yako. Ya, yani sina mengi ya kusema na furaha sana sana sana. Walikuwa nasema eti Viki ataolewa, Viki atazwenga, lakini leo tuko wapi? Leo tuko wapi? Unaenda kwa Babembe. Originale Babembe oye!
Oye.
Ndo neno yangu edema yangu, Mungu akulinde. Viki anaolewa leo na ataenda leo kubashimuma na kwake Kentucky. Tunatamba.
Ya wachakazi wako ambao tunakuwa katika mazungumzo. Tunahitaji kwanza tukutie mbele Yesu, kwa sababu katika mambo yote ni wewe unakuwa na uweza, ni wewe unakuwa na nguvu, ni wewe unakuwa na mamlaka. Na katika mazungumzo tunahitaji wewe peke yako uzungumze na sisi, utupe hekima na utupe upendo katikati yetu. Ni hivi tunaomba ni katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Sawa, sawa. Utanisamea kidogo tu kabla ya nani. Baba, utatusamea kidogo kwa sababu labda mnaweza mkaona ni kama vile maongezi itakuwa kama inaendelea kwa sababu kuna ambacho tulikuwa tulishakutania tunakifanya kidogo kama kipengele fulani.
Ndiyo.
Kwa hiyo tuwasikilize, tukimaliza ndo tutaenda tutaonyesha kile kenye tulikuwa tumekutania tukifanya.
Ndiyo, sawa tu.
Asante.
Bibuchwa makonda.
Ndio.
Tata natenda nibo nongo biwatenda nobitenda ndoto nibo tata wandisha mwema lakini na mbona tena kinywa nabyula mbo basi nose nikaongea kwa kusema kwamba kuna kitu ambacho niambiliwa hapo na msemaji mwenzangu mlikuwa sema naye. Basi ikabidi kwanza watoke nje waingie, tujue namna ya kumjibia. Naweza kupenda kumjibia kwamba gisa aliniambia nilisikie, na kama nilisikia ama tulisikia, nataka nimwambie tu niseme eti
Yani ndani ya ile basi.
kuna sehemu ama kuna nafasi mimi nashindwa kama naweza nikafanya haya juu hiyo kuona ambayo niko naoana Ni vitu ambavyo nilikuwa naoana, vitu ambavyo niliandaa kila kitu na nikaongea pande mbili zote mbili, tukaongea na baba mweko Burundi kuhusu mali na kuhusu vitu vyake. Basi na vile ambavyo tuliongea kila kitu, na ndio vile vitu vyenyewe nilileta nikatia msahani. Yaani hapa hakuna tena kitu naweza kusema eti niongeze hiki ama niende hapa niongeze hiki. Hapo utakuwa siwezi kwa sababu hatukupatana hivi. Na sijui kwanza tena sijui kama naweza tena nikakimbilia sehemu eti nikimbilie wapi. Juu bila ambavyo tulipatana vile ndio sisi nikajiandaa na nikavitimiza. Ndio sasa nikasema hivi. Ndio namalizia hapo.
Sawa, tunashukuru. Nadhani kwa sababu tayari wazee wetu wameshakuwa hapa. Mimi kama gisi nilivyosema mwanzoni, hawajafahamu sana kile ambacho tulikutania tunakiongea. Hivyo sisi tutatoka kwanza tukawaelezee wazee wetu ambacho tulikifanya mwanzoni, ili tujue tutasimamia wapi na tutakuja kuwajibu nini. Asanteni sana.
Sawa sawa.
Asante.
Masudi.
Eh. Eh.
Hapo.
Eh. Mkwe wetu iko wapi? Mimi sijamuona sasa mkwe wetu. Naona nyie wote mnapendeza.
Ah, yupo ndani ya gari.
Si? Eh? Iko tu hapo. Eh. Sawa kabisa. Mnapendeza kabisa. Mm.
Sawa, na kizani tumeenea. Kwanza tuendelee kushukuru kwa sababu kinachotukutanisha hapa ni kitu cha furaha, cha watu wafurahi, wacheke. Kuoa ni sherehe kati ya sherehe tatu za mwanadamu.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la muhimu na mmeweza kutuheshimisha mpaka sasa. Tumesikia mlichotuambia, na kama tulichukua muda kidogo huko, tulikuwa tunaweka mambo yote kuwa sawa. La kwanza ni kutaka kuwatia nguvu na kuwapa hongera kwa hichi ambacho mmeweza kukifanya, kwa sababu ni kazi kubwa sana kulingana na yale ambayo tulikuwa tumeweza kuongea kabla hamjafika na yale ambayo mmeyaleta. Tunasema asante mpaka sasa na hongereni sana.
Mm.
Lakini kuna kakitu kadogo tu ambako nadhani kama mtu ameshakula ng'ombe mzima mkia hauwezi ukamshinda.
Mm.
Na haya ni mambo ya sisi kuweza kurekebisha na kuwekana sawa. Kwa sababu muweze kubaki na mwende na amani na sisi tubaki na amani. Mwende na furaha na sisi tubaki na furaha. Na hicho ndio kitakachokuwa kama baraka kwa mtoto wetu atakapokwenda, kila mtu anafurahia mwenzake kwa sababu mambo yote yameenda sawa. Kulingana na pesa za mahari mlizozileta, tulipokea 15,600 na tukaweza kufanya mawasiliano, mazungumzo na Muyomba hapa ili atuambie kama kile tulichopokea na mlichokileta kiko sawa sawa. Lakini vile vile tukafanya mawasiliano na mzee wetu ambaye yuko nyumbani huko, na walichotuambia ni kwamba kwenye kile mlichotuletea kidogo kumebaki kitu ambacho hamkueneza vizuri. Sisi tuliambiwa kwamba mlikuwa mmepatana 16,000, 15,000 mahari ya kuoea mtoto wetu na 1,000 ndiyo pesa za wazee wetu, wazazi wetu. Sasa tukasema kwa sababu tunataka kutengeneza ili tuweze kuiweka furaha, tukaja tuna tathmini moja kwa moja ili tuje tuilete kwenu, tusiweze kukawia juu mnadai mnataka mrudie leo na wapo wengine wataanza kazi kesho. Tukasema tukiwaachia mpira labda tunaweza tukakokota vingi. Tukasema tuje na hoja ya kuambia kwamba sisi tulipendekeza kwamba ile pesa tutaandikiana ile $400, lakini vile vile kwa sababu mahari haiwezi katolewa bila mbuzi ya kusindikiza mahari, vile vile tunatakiwa kuweka hiyo pesa juu.
Na hapa kwetu Buffalo mbuzi inanunuliwa $500. Kwa hiyo ndo tukasema kwamba tutakuja hapa tukawaambie hiyo kwamba kwenye ile orodha ya barua, kwenye ile barua tutakayoweza kuandikiana, tutakwenda tunaweka hiyo deni ya $900 na mtatuambia ni mwezi gani na tarehe gani mtakazoweza kuja kumalizia hizo pesa. Lakini vile vile tukaongelea kuhusu swala la binti yetu, si ndio? Tukasema kwamba mnadai kwamba mnataka kwenda na binti yenu. Ni kweli binti yenu ni mke wenu.
Mke wenu.
Oh, binti yetu ni mke wenu tayari. Juu mmeshafanya kitu kikubwa sasa. Tukasema sisi hatuna kipingamizi kwenu. Lakini huyu mtoto amezaliwa na mtoto hawezi kutoka ndani anatembea bila kitu chochote. Hata watakao kwenda kumpokea huko watasema huyu wazazi wako wapi hao ambao walipelekewa hiyo 1000 ya kusema kwamba hii ni ya wazazi. Sasa tukasema kuwa huyu binti yetu tutabaki naye hapa leo kwa muda wa wiki hii moja. Leo ni siku ya 6, tumfanyie chochote. Sio kwamba nyie mtakuja kumchukua, sisi wenyewe tutakapokusanya kidogo kwa ajili yake tutakuja naye na kuja kumleta pale ambapo anastahili kuishi maisha yake ya baada ya sisi kuweza kumlea.
Amena.
Kwa hiyo hiyo ndo tuliweza kuzungumza na tukaona tuje tuongee na nyinyi, tuwaambie ili turahisishe mambo, hatutaki kukawiza. Nadhani huo ndo ujumbe wetu ambao tuliweza kuongea, na hiyo ndo taarifa yetu ambayo tulitaka kuwaletea. Wazee, kama kuna chochote imeweza kupitiwa basi mnaweza mkalisaisha na mkaongezea. Asante, karibuni baba.
Leo nasikia jinsi mnaongea, tungeomba mtupatie muda kidogo na sisi tuongee yetu.
Tuwapishe kidogo. Asante. Ongeza sauti baba, ushakuwa ndani uko na haki.
Tunaweza tuishe naye. Sawa sawa. Ndio kawaida yetu hivi ya Kibembe ningelisema iko ivuchwa bokonda Kiswahili sio nitasema kuoana.
Unachanga changa tu.
Nitasema kuoana.
Changa changa, sema tu Uchange tu.
Uchange change. Uko na bitia kuna kwa terme unavutia pale. Unajua essentiel tuelewane.
Sawa sawa.
Unaona?
Uchange change tu.
Sawa, ndio tuko pamoja. Na mwongeza ambayo tuko iko sawa, hakuna kile kitaribika. Ndio mkiwemo semaka kuna mezani semaka seme mtoto kwa mmoja kwa tata kwa hapana sikivu. Muko andaki kuishi na muko andaki kuishi na baki muko.
Ndio.
Sasa kwa kusema gisi mlituambia hapa vitu vyote viko sawa, kwa hiyo kitaribika. Mlisema hapa mlipiga simu kumba kwenye mimi nitamuita babu. Juu na mimi hapa ndo bayomba yangu hapa bazala na mama Mungu tumbo mwana ndo balipatia parole ti sema. Nikasema eti kule baba lilia tuongeze kwa ile dola 600 kuongezeke 400. Na hapa kuonekane mbuzi ya 500 ndo jumla 900 na tumalizie hapo. Tukaona pana kusema hata leta ubishi gisi baba shasema lazima tuangalie mfuko. Japokuwa kama tulitoka kule kwa tulitoka na kila kitu tulikuwa tunatimiza kule. Tukaangalia hata tujigonge mfuko tufanye wane wana kuko ngapi hapa tuionekane. Tutimize kile kile mkwe anatuambia. Isionekana sema hata huyu mkwe wangu niko namwambia hivi anazoishi na mie. So kwa tendana na mtoto kabisa huyu itakuwa ni baraka.
Itakuwa balaa.
Basi tutaenda mbali mkwe muuliza papeti mkwe kwa mbo ya muona mkwe ndio mwenyewe kwa hapa.
Mkwe yetu huyo.
Bwana kubariki baba. Karibu tena.
Naomba sana.
Le Bogare. Toujours.
Bogare.
Naomba sana, naomba sana.
Anasimamia hemo, mtusaidie ile sani yetu mama. Baianze tena hapo.
Bien formé.
Ndio baba gisi mulisema nilisikia, nikaona pana. Hata nipige pige, sitaki kwenda na deni. Eti baniandikie karatasi ambayo nilienda kuoa. Niandikie ulioa hiki na hiki, lakini hiki ulienda na deni ya hivi. Nikaona itawezekana acha nipige pige. Na kupiga piga yangu baba nitalia kwenu mnisikilize. Mtu aliaka kwa babake. Hii 400 naongeza kwa ile franga ya baba na mama. Zile nguo zao. Unajua inanea 1000. Ingine mene baba sisi jinsi muliambia kuhusu mbuzi sisi walilipa Buffalo 500. Kweli mfuko na kaukiwa. Na kiaba kyane 4 sai mlikamatie franga baba kumbuzi.
Basi tunashukuru.
Na kumalizia baba cha mwisho. Jinsi muliambia mimi mko nilisikia. Kusema eti bibi yenu atabakia atakia baada ya wiki. Baba nilisikia, lakini nikasema nitalia kwa baba. Baba na mimi anisikie. Nikutaka kusema eti baba, kweli najua hii kitu ni vitu ambavyo tulipatana na mke ni mke wetu. Na hakuna kile kitaharibika. Nilikuwa naomba please jukutuka toka kwanza na kurudia na makazi na makazi ndo anazitia na nini Marekani, bila kazi Marekani hautaishi.
Ndio.
Hivi kama jana kwa kazi nilichelewa. Leo mkazi sikuenda. Dimashi ndio nakuwa malizia, itabidi niende mkazi Dimashi. So nilikuwa naomba baba, napiga magoti kwenu munipatie mwanamke niende naye. Na vile mtaandaa huku nyuma bitanifikia, niko na watu hapa, niko na watu hapa basi kuikamata hapa na batanifikisha kwetu huko. Hiki ndio nilikuwa lia baba, yani munisikilize, munipatie mwanamke niende naye. Najua namalizia hapo kwa upande wangu kama kuna mwingine wa kuongezea neno anaweza kuongezea.
Acha mimi na mimi niseme kidogo.
Labda wakati yao kuko mwingine ataongezea kwa ile unasema
Penye mwingine atasema.
Kwa upande wangu tu nilikuwa hapa.
Naona unamalizia sawa tu, hicho ndio tulikuwa tunaomba ende na mke wetu chetu, kisha kuwa chetu kitatufikia tu. Asante.
Acha na mimi niseme tu kidogo. Kwa kweli haikuwa vibaya kusema muende na mke wenu, lakini familia haiwezi kukubali, kwa sababu huyu mtoto, huyu bibi yenu huyu ni mtoto kwanza mnambeba kwa sababu wanaoaka, lakini ingekuwa kuoa hatungependa atoke hapa,
Hiyo ni kweli.
lakini kwa sababu ni Mungu ndio alisemaga aseme kila mtu ataacha baba yake na mama yake na ataambatana na mke wake. Ndiyo maana mambo yako hivyo. Lakini kwa kweli kabisa msione vibaya, kwa sababu juma ni hili moja. Labda tungewaambia mwezi mmoja, labda ingekuwa mbali, na sisi tumejifikiri hivyo, lakini tumewaambia hivi, mtuvumilie sana.
wiki moja tu.
Wiki moja, leo ni siku ya sita, siku ya sita nyingine mke wenu mtamuona anafika tena.
Ya siku
Tumewapatia kitu kimoja, ni kwamba hatutawazuri ya kwamba mtoke kule muje kuchukua mke wenu.
muje huko
Hapana, sisi mke wenu tutamchukua peke yetu na tunamleta, tunakuja tunawakabidhi chombo chenu, njoo hiki. Ni hivyo ndivyo ndio familia imeona. Na sisi ikiwa tuko hapa, tuko ba representant ya familia, lakini hatuna neno kabisa la ajabu. Tunajaribu kuuliza uliza wazee, mumeona namna gani? Na wazee wamesema mtoto huyu hawezi kutoka hapo hivi hivi aende kama vile tu walikuwa wanakuja kuchukua tu mbuzi na
kuiba.
Abikuwake hivyo muasili bao si walizungumza juu ya asili ya Kibembe.
basi.
Sasa mtoto naye ana sehemu alitoka, habikuwake hivyo.
Na ndio hivyo.
Haiko siku yenyewe watu wanapeleka kamali ile ile siku. Ase wale ndio watampeleka, hapana, habikuwake. Mwanamke ni wakuletewa, banakuletea kwa sababu uko na haki yako, bakufikishia yeye nyumbani, njo heshima.
Njo vile makutime yote, unajua kama kila watu makabila wanasema kaa wako na asili ya hii, lakini sie bote, awe Mubembe awe Muvira Mfuliru awe Mushi, mwa hiyo fasi sie bote tunafanyaka hivyo. Ukishapeleka mali wewe unarudia sasa, wewe unaomba tu siku bakuletee sasa mtu, kwa sababu mtu haiko kama vile umeenda nunua kitu sokoni, biko tofauti kabisa.
Unangoja nakuletea.
Juu kusoko unaenda unanunua na pale pale umepewa.
Na ndiyo,
Na tukifanya hivi tutakuwa kama vile tumeondoa utamaduni ya kiutu, kusema kwamba umekuja leo umetuletea mali na mtoto mnaenda naye pale pale.
na labda ninaweza kuongeza kidogo. Labda kwa ngambo ya Kibembe, Wabembe wanaanza kupoteza saa moja mamila. Kwa ngambo ya Kibembe leo wanafanya hivyo, anakuja anaoa na anabeba mke. Lakini kweli tukiangalia Wabembe kabisa asilia, mwanamke wanambebaga, wanamtoaga wale, alafu wanaenda kumkabidhi mume wake. Hicho ndio Kibembe. Sasa hii Kibembe nadhani mnaleta siku hizi. Hiyo Kibembe ya wapi? Ya Nganja? Ya wapi? Mtaniambia vizuri kwa sababu mimi ninajua ile fasi yote kule. Mpaka Fizi.
Nadhani hata kijana wetu ametuelewa kabisa. Baba atakuja kabisa.
Ni haki yake.
Atakuja kabisa, ni haki yako tayari, umefanya kazi na utapewa haki yako.
Ni haki yako.
Hata kama ni mbali, washoferi watakuwa watano. Umoya anakogota na msingisi tu hivi, mwingine anashene na mwingine anashene. Watakuwa washoferi hao watano.
Si ni Louisville.
Louisville.
Sawa, na mie labda
Bowling Green.
Bowling Green.
Mm.
Ah, tena sio mbali sana.
niongezee.
Njoo karibu tena kwa Louisville.
Njoo karibu.
Oh.
Ndi?
Mbele.
Mbele kidogo.
Mbele
Mbele.
Mbele kidogo.
kidogo.
Sie mkuu ya huko tulipita Louisville.
Si huku.
Ndio kusema,
Mlipita Louisville.
Ya, biko
ndio kusema
Ah, okay.
mbele kidogo.
bako mbele tu.
Washoferi watakuwa watano hata 10.
Nyinyi na Louisville mko saa ngapi? Louisville.
Saa 2 nadhani.
Ah, ndio.
Sawa, na mie ningeongezea kidogo kwa sababu tuko ukingoni na kila kitu kiko kinaenda sawa.
Ni mbali kidogo.
Nadhani tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba pande zote mbili tunafanya vizuri zaidi. Mimi ningetoa kama ushauri. Unajua baraka za mzazi ni kitu muhimu sana kwenye ndoa ya mwanaume na mwanamke. Na wazazi wetu au wazee wetu ndo walitushauri kwamba sisi tunataka tumpeleke mtoto wetu tukiwa tumemtolea baraka zetu zote. Kwa hiyo mimi nadhani wiki moja tena, sio kwamba mtakuja kumchukua, ataletwa. Kwa hiyo mimi ningeomba tu ba mkwe atuelewe, lakini vile vile ndugu yangu, hata kama unasema kuwa we ni mwipo, lakini tayari we ndo kama vile baba mwenye uko hapa, we ndo unakuja kumtolea ndugu yetu mahari. Kwa hiyo utuelewe, tunachokifanya ni kwa manufaa ya sisi wote kwa ujumla, pande zote mbili. Wiki moja tunalala hii wiki, nani, siku ya sita ambayo inakuja ni siku sita tu katikati hapa, na tunamfikisha mwanamke, sio kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo naelewa wakati mwingine labda ni ile ya kuona maybe wageni wakienda kule watahitaji tena nini juu ya sisi Wabembe kuna kuwaga vitu vingi. Ile ya kusindikiza wale wenye walileta mwanamke tena nini na nini, yawezekana labda ndo kitu kinachowasumbua. Lakini tambueni kwamba sisi wote ni watu wa jamaa moja, ni karibia vitu vyote vinaendana. Lakini tukisema tusiuane, watu hawawezi wakauana, ni mambo ya watu kuongea tu. Vilitakiwa viwe vingi hapa, tungeingia kwenye mila ya Kibembe, lakini tizama gisi tumerahisisha mambo. Kwa hiyo hakuna kitu kibaya. Wazee wameshaongea na yenye wazee wameongea ni mambo mazuri sana. Mimi nilikuwa naomba nitoe hiyo kama ushauri, sio kwamba tunawalazimisha saa hii mtupe nani hiyo jibu. Sisi tutatoka kwanza tuhakiki ule mzigo wetu. Baba uko nao baba? Uko sawa? Twende tuhakiki, alafu mtatuita mtuambie jibu lenu la mwisho, tuangalie ni kipi cha kufanya. Lakini tunategemea sana mtukubalie, itakuwa jambo jema na la busara sana. Hawa ni wazee wenu na wanawaomba Walikuwa na nafasi ya kulazimisha.
Nadhani walisha kuwa na jibu.
Balisha kuwa na jibu.
Walisha kuwa na jibu.
Turudishe, hakuna vya kutoka tena hivi.
Bako sawa?
Vyote vinaenda sawa.
Nadhani iko sawa, naona wale anafurahi.
Hivi haviko tena kule.
Aliko tena ya kuna nini? Nadhani sisi tunaenda
Hakuna tena vya kunani.
Hapana.
tuhakiki, alafu tutarudia hapa tuweze
Babatu habakutuambia twende. Bao ndio bangetuambia.
bangetuambia basi
Bangesema tu twende. Ni mambo yako sawa.
Mambo yako sawa.
Mambo yako barabara.
babiana bako wapi?
Unaona wewe kama hujui Babembe.
Batuletee mabike na karatasi tuandikiane.
Babembe ukiona mtu yuko na cheka cheka kidogo maana yake anafurahi. Unaona sawa huyo anafurahi.
Anakubali.
Anafurahi sana. Wewe uko yu.
Aisha kubali. Batuletee tu mabike na karatasi huko. Baandike hiyo mambo hapa watu bajue cha kufanya.
Ndongo lya tenzo lino.
Unaweza ikaa.
Nikale viti.
Malonda ono machana kila tutula kila kitu masa ngalonda watatola kila kitu machana kule loko shomojui.
Chelewa. Chichulo na nulu un.
Ani konda sila ya sawa kila tutatula tosho shoma twande ani lakini acho mone ani wikonda ite ya acho paka loko shomojui.
Oh.
Bon lusha mwenyewe. Bon lusha mwenyewe.
Ebo. Kusafirisha wa?
Bon lusha mwenyewe.
Sasa alale pendekezo. Kuchangana nimo na ibukano ya nia bilibo bya bikwala meza. Ibashimotocha kama naiulwa iyo tumia bilibili ulahalya mpaka lwichangana na biliano nafasi vyali. Alafu lyalingi asu latakewe nicho asu ito nachwa navyo baadaye ipindi tushichwe nichwa elana makaratasi.
Lorsqu'on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre point de honte. Ça, c'est mon histoire.
Nandimaki bakundanga elongo na Yesu, nandimaki kotikele yanga mikumba, aboyaki te malgré mabe na nga. Yesu amemi yango comme si moi je n'avais rien fait. Elie nga, elie Yesu, elie nga, elie Yesu. Yesu abangi te nga Lazalo si napolaki, atuni te pourtant mes ossements étaient desséchés, sans jamais savoir si moi je le méritais. Azwaki esika na ngai, azwaki esika na ngai. Mokonzi andima kofanda na basali, elongo andima bafaible neti ngai oyo, andima bangambo na ngai nyonso tu na pasi to bisengo, il est toujours amour. Elie nga, elie Yesu, ezwi nga, ezwi ye, o na yango nandimi yozwa na yo le devant ye, ngai nafanda pembeni yozwa volant ye, nayebi okokomisanga na suka, nafungoli motema sale o na yango. C'est très simple. Natikeli yo volant yaya, tambusanga bisika olingi, okomemanga kino bisika okana mpo na nga. Oh, ezwi nga, ezwi Yesu.
Jésus est ce meilleur ami qui ne te laissera jamais tomber. Hey! Est-ce qu'on peut mettre Yesu ana milolo? Pepa ye po aza malamu. Alléluia. Yoka.
Mokonzi andima kofanda na basali, elongo andima bafaible neti ngai oyo, andima bangambo na ngai nyonso tu na pasi to bisengo, il est toujours amour. Elie nga, elie Yesu, ezwi nga, ezwi Yesu.
Tu as compris, hein?
Nga nayebaki Yesu akosekwisa nga, ata na kasi ya lilita Yesu aza Yesu. Elie nga, elie Yesu. Yesu abangi te nga Lazalo si napolaki, atuni te pourtant mes ossements étaient desséchés, Sans jamais savoir si moi je le méritais. Azwaki esika na ngai, azwaki esika na ngai. Mokonzi andima kofanda na basali, elonga ndima bafaible neti ngai oyo. Andima bangambo na ngai nyonso tu na pasi to bisengo, il est toujours amour. Eyenga elie Yesu e, ezwi nga ezwi ye o na yango nandimi yozwa na yo le devant e, ngai nafanda pembeni yozwa volant e, nayebi okokomisanga na suka, nafungoli motema sale o na yango. C'est très simple. Natikeli yo volant yaya, tambusanga bisika olingi, okomemanga kino bisika okana mpo na nga. Oh, ezwi nga ezwi Yesu. Jésus est ce meilleur ami, il ne te laissera jamais tomber. Hey! Est-ce qu'on peut mettre Yesu wana milolo? Pepa ye po aza malamu. Alléluia. Yoka. Mokonzi andima kofanda na basali, elonga ndima bafaible neti ngai oyo. Andima bangambo na ngai nyonso tu na pasi to bisengo, il est toujours amour. Eyenga elie Yesu e, ezwi nga ezwi Yesu e. Tu as compris, hein? Nga nayebaki Yesu akosekwisa nga, ata na kasi ya lilita Yesu aza vivant. Il était le mieux placé mpo na ka na nga, lisekwa nde kombo na ye, il n'est jamais trop tard. Azwaki esika na ngai, azwaki esika o na yango. Aya, on y va, tout le monde. Ngai nafanda pembeni nyonso volant. On y va. Nayebi okokomisanga na. On y va. Oh, na yango. Soki olingi nga mpe nalingi, okomemanga kino na suka. Est-ce que tu peux le dire avec moi? J'aimerais t'entendre le dire plus fort. Oh, na yango. Nandimi yozwa na yo le devant. Ngai nafanda pembeni yozwa volant. Nayebi okokomisa ngai na suka. Nafungoli motema sale. Maintenant, dis elenga Yesu. Elenga ezwi nga ezwi Yesu. Eh, betela ye mololo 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 ye. Parce qu'il le mérite. Et lorsqu'on tourne vers lui les regards, le visage ne se couvre point de honte. Hey! Et ça, c'est pour tout le monde, c'est pour tout le monde. On y va. Toquez. Oh, le bango, on y va. Est-ce que tu peux le dire? Yemango bien. On y va. Makambo osali eleki ebele, eleki ebele, eleki ebele, bolamu nde eleki ebele, ezosala ngai mwana. Oh, ebele ya bitumba oyo olongisa ngai ye. Oh, ebele ya libala mosala yo pesi na bana. Est-ce que c'est ton témoignage? Oh, ebele ya basécurité obateli ngai ya. Ah. Depuis ozoningisa lokolo ozobina te, bina sikoyo. On y va. Hey. Tika Nzambe abinisa yo ntina 2023 au nom de Jésus. Ah. C'est parce qu'il nous fait du bien que tozoyemba ye. Woo! Hey! Est-ce que tu peux le dire? Awa! Awa kobolingo no emati motema. Ezokoma témoignage na yo na kombo na Yesu. On y va. On y va encore. Awa kobolingo no emati motema.
Bomba te esengi nayemba ebele ya bitumba.
Tunashukuru sana ya kutosha, na familia kama familia, kile mlichoweza kujililia imekubali kusema kwamba ile 400 tumeipokea kama vile mbuzi, na kwa sababu yawezekana kuna chochote tulikuwa tumeandaa mmetumia ndio, lakini kikawaida familia tumeona huko kwa mtaenda huko mtauliziwa, mlikuwa mmeenda huko mmefanya nini, mmekwenda kupeleka mahari na kila kitu, lakini si huko hatujaona chochote kimerudia nacho tofauti na mke wetu. Kwa hiyo tukasema kwamba na sisi tuwasindikize na chochote. Hapa tumeweza kuandaa $400 hii kama mbuzi yetu, lakini vile vile kuna saki ya unga hii. Hawezi ukakula hiyo mbuzi yenyewe bila kuwa na kaugali kidogo kama asili ya sisi wa Bantu. Kuna tomate hizo, viungo hivyo, kuna vitunguu, kuna dumu ya mafuta, lakini vile vile kikolezo kiko hapa, chumvi ambayo itasaidia kuweka ladha nzuri, chakula kiwe na utamu wa kukuliwa vizuri vizuri. Nadhani mpaka hapo mzee ameshakamilisha vile vile taratibu wa barua, na tunashukuru sana. Mjisikie huru, hapa ni nyumbani, sio leo tu, karibuni hata siku nyingine. Mmeshajulikana, mtoto wetu wa kiume naye tumemjua, tumemuona. Kwa hiyo tunachokiomba tu kwamba ni amani kwenye ndoa. Mheshimuni mwanamke wenu, hakuna binadamu aliyekamilika, kila mtu yuko na mapungufu yake. Waleane na kuweza kuvumiliana kwenye mapungufu ambayo kila mmoja wao atakayokuwa nayo. Ndoa haijawaiaga kuwa rahisi, ni kuvumiliana tu. Kwa hiyo jaribuni nyinyi ambao mmemsindikiza hapa kuwa washauri wake, na anaweza akawa chochote kenye anakifanya, lakini awe anajua kwamba yuko na mwanamke ambaye ndiye msaidizi wake. Tunashukuru sana kwa kutuheshimisha. Familia inasema asante sana.
Asante.
Sijui kama kwa upande wa wazee wangu kunaweza kuwa chochote cha kuongeza.
Tumemaliza.
Tumeshukuru sana baba. Karibuni tena.
Haya.
Asante.
Niseme tu nimeshukuru sana kwa jinsi tulianza maneno mwanzo na tumefikia kumaliza. Hakuna cha kiharibika. Tuseme Mungu alitusaidia. Na benye kusema hapo tutalifanyia kazi. Juu kwenye watu viko hakuna kile nani kwenye watu viko. Hakuna nani kitu kilikuwa naharibika. Labda wale watu wenyewe hakuna masikio ngumu. Juu kuna mtu unaweza kumpatia ushauri lakini ule ushauri wako akaona kama sio yule wa maana, lakini baadaye mtu anakujutia. Kwa nini shauri yako inaweza kusikia? Wanajua kuna kitu kitaribika na nini kitaribika. Niseme tu na sisi tumeshukuru kwa jinsi tulienda kila kitu mwanzo tumemaliza. Na hiyo sikia posho karibu nyumbani tuletee mke wetu, tutakuta tuko tumejiandaa tu. Hakuna kitu kitaribika. Lakini kitu tulikuwa tunataka ni yeye mko wetu alisahau bagi, ameenda kutafuta bagi hapo nani hapo kuduka. Akikuja ningeliomba mke wetu tumuone. Ndio bwana akifika mke wetu tumuone. Ndio hivyo. Nilikuwa nimemalizia hapo.
Sawa, hilo nilikuwa nimelisahau mzee, nadhani nilikuongelesha pale nje kuhusu kuna mpango wa ndugu yetu, waliweza kuzungumza na mwenzie akasema kwamba wataweza kuvalishana pete hapa. Kwa hiyo nadhani tumsubirie akija, alafu tutaangalia ni mchakato gani unaweza ukafanyika ili waweze kuvalishana hizo pete mbele yetu.
Sawa, si tunatoka wachawi kama wanakuja.
Asante.
Asante.
Tunashukuru sana. Asante sana.
Namona mikalatusi namona zone ya fizie ayalalela namona mikalatusi ine namona zone ya fizie ayalalela namona mikalatusi yo yo yo. Namona mikalatusi mona zone ya fizie ayalalela namona mikalatusi weto mwana ondi konzala bole amwana tosola e makolo maobimba e waya e mwana weto mwana weto mwana ondi konzala bole tosola makolo Amwana leo lela mwana okonja. Amwana leo lela mwana okonja
Zitoke, zitoke. Zitoke. Zitoke, zitoke. Kindikere. Dogo. Tike.
Ulikuja wewe dogo. Mpaka basi wewe. Dogo hivi toa mule mko ndo kwanza mwanzo. Dogo.
Leo lela mwana malenga mana okonja mwana e. Amwana leo lela malenga mana Amwana leo lela malenga mana okonja amwana leo lela malenga mana okonja amwana leo lela mwana malenga mana okonja mwana.
DJ, punguza sauti. Sawa jamani, jambo jambo. Niseme niwashukuru kwa tulivyotembea kutoka kwetu Kentucky Bowling Green mpaka kufika hapa kwa mapokezi mazuri ambayo mtupokea. Jamani, tulifurahi sana tena sana, na ninaamini sisi kama vile makwe hatuna shida.
Dogo chan.
Kuanzia leo tunajua tena tuko tutakuwa watoto humu mnyumba, na kutana na bibi yetu, naamini tuishi naye vizuri na hakuna kitu ambacho kitaharibika. Sasa nilikuwa naomba ni muda sasa wao wasimama valishane nini mapete. Ni muda wa kuvaa mapete.
Piga kelele
DJ, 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 kamziki, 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 kamziki.
Hiyo fasi hiyo ndo yangu.
Piga kelele hiyo.
Weka muziki.
Sawa, najua bwana harusi atakuwa na kusema mbele ya familia, na bibi harusi naye pia atakuwa mbele na mdomo, atakuwa na kusema mbele ya familia. Kwa hiyo naomba bibi harusi tuangalie huku. Kwa hiyo nitasema bwana harusi mbele kuonyesha mke pete, uongee mawili matatu kwanza watu kusikiliza hapo, ndio baadaye utamvalisha pete. Yeye naye mbele kuonyesha pete atakuwa mawili matatu kuongea na kuonyesha pete. Naamini ni hilo. Naona kama ni fupi itafika huko kwenye
Haitafika.
haitafika.
Ba asemee hapa. Ha? Ye itasikika baseme tu.
Aseme tu hapo. Tunataka yes. Anza tusema yes.
Unasema?
Anaweza sema.
Tayari bwana harusi mtaka kuongea moja mbili.
Muziki. Punguza sauti. Punguza sauti kidogo.
Tuona mziki hapa ni jari. Bwana harusi mtaka kwanza uongee mbili tatu mambo mawili matatu kisha ndio wanako bibi yako mvalishe nini pete.
Dogo tumo rekodi dogo.
Kisha baadaye naye bibi yako naye atakuwa mbele ya watu kisha atamvalisha pete.
Dogo. Awanne ete se wole nsimu vino dogo.
Karibu bwana harusi.
Dada nacheka dada.
Iyo tumani mukabelo besi mo rekodi vino.
Mbona nacheka mashori?
Nasema asante sana na hongera sana kwa jumuiko wa watu wote.
Bana ongea mwache kwanza kusema.
Mimi kwa majina ni Hasani na mke wangu.
Jibululie.
So imefikia kipindi namvalisha pete kama mke wangu, na nimejitoa mwaka kwa muda wa kila mtu aone nitakavyomuwekea mwanamke wangu pete mkononi kwake.
Sawa.
Kwa hiyo
Hongera, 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 toa pete uvalishe.
Vitu viko bien. Wanasema mwange.
hii hapa ni ringi ambayo
Cameraman ashisa jamaa.
Nini?
mkabidhi mwanamke wangu, nampenda na nakujua niko naye kwa kila kitu, kwa shida na raha. So namwekea kwenye mkono wake.
Mbundele mai.
Piga magoti dogo.
Inafika muda wa harusi nayo ongea mawili matatu kisha muonyeshe bwana pete. Karibu bibi harusi.
Sema tu yes.
Balisema seme ni vitu ambavyo vilikia pembeni mpaka siku kule kutenda yeye bwana kanisa yake leo bakamema kule kanisa.
Wabutoto. Jina yako hatukuyue. Jina yake Wanji Sabula.
Uko natembeza mkono sisi tuko na
Dada tunakusikia.
Asanteni sana kwa kufika, kwa sababu na mimi naenda kumvalisha mume wangu mtarajiwa.
Haleluya.
Tumetoka msafari ya mahusiano na hivi naenda kwa mume wangu sasa.
Yes, I do. Yes, I do.
Kazi ya pale.
Kazi ya pale dada.
Kazi ya pale mama.
Waulika.
Music Surgery.
Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo sweetie wewe. We mzuri mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Ninakupenda mwali wewe, lolololo sweetie wewe. Nakupenda wewe, nakupenda wewe. Mungu kanipa wewe kama zawadi, unifae katika shida na raha. Mungu kanipa wewe kama dibaji, nianze mwanzo mpya wa furaha. Nakupenda mwali wewe, we mzuri lolo wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, oh, wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu fungu. Nakupenda lolo wewe, we mzuri mwali wewe. Nakupenda switi wewe, we mzuri lolo wewe. Ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, ninakupenda mwali wewe, lolo lolo switi wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe. Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe Sawa, tujenge familia sawa, tuzae na watoto sawa. Nakupenda lulu wewe, we mzuri mwali wewe, nakupenda switi wewe, we mzuri lulu wewe, ah, mwali wewe, lolo lolo switi wewe, we mzuri mwali wewe, umebarikiwa switi wewe, nakupenda mwali wewe.
Na kusalimia na habari ya leo pendwa. Mimi ni Rajabu Raymond Meo au Rajabu Mmeo Ramsey, jina la kazi. So kwa siku ya leo nitajitahidi kila mwisho wa video yangu takriban kwa muda wa mwezi au mwezi na nusu niwe nawaonyesha njia hii ambayo wamoja wanaifahamu lakini wengine hawaifahamu. Hapa nimewaletea njia nzuri sana ya kutafuta mambo yangu. Kama unavyojua Rajabu na mambo mengi sana hasa kwenye chaneli yangu. Chaneli yangu sasa hivi ni kama kampuni. Kwa hiyo ipo channel inaandikwa Rajabu Mmeo Ramsey, lakini si TV si nini, yani kuna mambo mengi sana. Sasa kuna utaratibu huwa unakuwa huku. Kwa maana hiyo unaweza hata usisumbuke. Nina video zaidi ya 600. Sasa labda pengine wewe utakuwa na video unazozipendelea kwenye chaneli yangu ukashindwa kuelewa utazipataje. So hapa kuna namna ambayo tutakuwa tunafanya kwa kupata video hizo. Na nafikiri waelewa zaidi huwa wanafanyaga hivyo. So let's say tukiwa kwenye simu yako ya mkononi, unaenda kama hivyo, unaingia YouTube, unakuwa kama unaenda kwenye home, okay. Unaandika hapo juu, unaandika juu Rajabu Mmeo Ramsey, unaingia kwenye channel ya Rajabu Mmeo Ramsey. I'm sorry, unaandika juu Rajabu Mmeo Ramsey, utanipata hapo, maana ni channel iko popular. Samahani, mtandao ulikuwa slow kidogo hapo. Hapo kuna home na hapo kuna videos. Hizo videos ni video gisi zinavyojipanga, lakini kuna njia nzuri ambayo ni playlist. Hii playlist ni nzuri sana. Kama tukiangalia hapa, hii ni kuangaliwa na jamaa. Hizi ni video zote zinafanana na aina hiyo. Mtu anaenda angaliwa. Hapa ni KTH au ABL. Hiyo ni video inafanana namna hiyo. Kuna hapa harusi au weddings. Unakuta video zote za harusi zipo hapo. Kwa hiyo ni njia nzuri ambayo hutohangaika hangaika. Mimi nataka niende niangalie tu zangu harusi. Utaingia kwenye playlist tu itakuonyesha. Hapo nako birthday Paris, unaona zote hizo. Nafikiri ukiendelea kushuka shuka inakuonyesha bridal showers, sombes, tunaenda kwenye baby showers, hivyo hivyo unaona. Ya, ukiwa kwenye television yako utakuwa kama hivyo. Unaenda kwenye research, unaandika kule juu, unaenda Rajabu Mmeo Ramsey. Ukiandika tu Rajabu Mmeo Ramsey utakuta itajileta hapo. Ndio hii huku chini, ndio hii hapa inakuja, utaifuatia kule chini papa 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 papa, naifikia. Okay, utaona kama yale yale. Unaona kabisa video zinavyojipanga. Sasa ziko olela olela, kwenye utataka upate wenye unaona labda itakusumbua. Unaenda kwenye chumba tu, unaingia kwanza kwenye profile vizuri, alafu unaenda kwenye chumba kama nilivyosema playlist. Kwa upande wa TV playlist zipo chini kabisa, unashuka chini, au ni video zinajipanga tu kama zilivyowekwa kwenye orodha. Una hapo kutoka ile nikapost ile na ile na ile. Sasa tunashuka chini tu kwenye playlist, hapo ni kuangaliana, ITH, kuna baby showers, kuna movies, kuna misiba and ibadas. Ni wewe sasa utataka kuangalia wapi. Let's say mfano hapa ni Bashibakiala familia yangu. Tunaendelea, tusogeze kidogo. Hapo ni sport, mambo ya mpira mpira hayo ya Tunayo Salamu kwa Marekani, kipindi hiki kilipendwa sana 2019. Salamu kwa Marekani ya awamu hiyo, wakati huo pale makambini ya kujaa television yoyote. Hapa ni nyimbo za Mkongalemba hizi. Una click hapo tu unaangalia moja ikitoka nyingine inakuja. Tukienda huku pia kwaya live performance hizi hapa na za mkambi zote ziko humo. Misiba na ibada hiyo hapo. Kwa hiyo nimekutengenezea yani njia rahisi ambayo usisumbuke sumbuke. Na ile video ile luno imeona vile. No, nenda playlist utakuta imejipanga vizuri. Hiyo ni profile ya familia yangu. Video zangu nafikiri zilipendwa sana wakati huo, na hapa ndo movies wapendwa wa filamu. Unaona jinsi zilivyotoka na ndio jinsi zinavyojipanga. Tulianza mpaka yani naanza mpaka kufuraha kabisa tulivyoanza Ngena. Tulianza na Ngena, ikaja Furaha, ikaja Salima, ikaja Kambini, ikaja Mkeo Mzuri, Alewane, Recho, mpaka sasa hivi tuko na Pastor Joseph. Kwa hiyo jitahidi kufanya hayo na nafikiri hutosumbuka sana. Ni mtumishi Rajabu Mmeo, lakini pia cameraman kwa namna moja, lakini pia mwigizaji. Asante sana na Mungu akubariki.